Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mtazamaji wapendwa, kwenye kipindi chetu Yeye ni Nani? Allah subhanahu wa ta'ala ni mwingi wa rahma. Miongoni mwa majina yake Ar-Rahman, Ar-Rahim, Al-Barr. Ar-Rahman, mwingi wa rehema, mwenye kurehemu waja wake wote duniani, wema na waovu. Ar-Rahim, mwenye kuwahurumia waja wake sana kwa rehema zake nyingi kesho yaum al-qiyama. Al-Barr, Mwenyezi Mungu aliyekuwa mwema au mwingi, wingi wa wema, mwenye wingi wa wema, wema wake ni wingi kwa waja wake. Al-Barr bimaana Mwenyezi Mungu hukupa bila mukabil, yani sio ufanye ndo akufanyie wewe. Muasi, mfanyie maovu yote, lakini bado ataendelea kukupa na kukuruzuku na kukuangalia na kukulinda pia. Jalla jalaluhu. Mwenyezi Mungu mwenye sifa hizi yatupa nini sisi au ufahamu gani? Na wakati mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametueleza kwenye kisa maarufu kile cha yule mama aliyoonekaniwa na mtoto wake, mpaka mtume akapiga mfano kutaka kuwaeleza maswahaba zake, mama huyu anaweza kumuingiza mwanawe motoni? Wakasema hapana. Akasema Mwenyezi Mungu ni mwingi wa rahma kwa waja wake kuliko huyu mama kwa mtoto wake. Allah subhanahu wa ta'ala kubwa analotaka kuwafanyia waja wake sio tu kuwaadhibu. Awaadhibie nini wakati tayari hao waja wake wamemwamini Allah subhanahu wa ta'ala? Kinachotakiwa imani, kwa sababu Mwenyezi Mungu ni mwingi wa rahma. Tukio la Nabii Allah Yunus alayhi salam, mughafala uliompata yeye na kuondoka kuacha watu wake, Allah subhanahu wa ta'ala alimletea mtihani na akamizwa na papa, akawa kwenye giza tatu: giza la papa, giza la bahari na giza la usiku. Lakini alimkumbuka Allah, la ilaha illa ant subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin, hakuna mola afaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa ni wewe, umetakasika Mola wangu, kweli mimi nimekuwa ni katika wale waliodhulumu nafsi zao. Kwa rehma zake Allah, rehma za Mwenyezi Mungu, rehma za Ar-Rahman zilivunja bahari na lilivunja tumbo la papa na kumwokoa Yunus alayhi salam. Na huku Mwenyezi Mungu asema, na hivi ndivyo tunavyookoa waumini wote watakapomtegemea Allah subhanahu wa ta'ala na kukiri kwamba wao wamedhulumu nafsi zao wanapokosa, na Mwenyezi Mungu ndiye mkuu aliyetakasika, basi Mwenyezi Mungu anaweza wote waumini na wao akawaokoa kwenye matatizo yao. Hizi ni rehma zake Allah subhanahu wa ta'ala. Je, haya hayakupi wewe kwenda kuwahurumia waja wa Mwenyezi Mungu? Msikilizeni Mtume anasema nini? Irhamu man fil ard yarhamukum man fis sama, wahurumieni walio katika ardhi, muhurumiwe na walio mbinguni. Leo baada ya kalima hii au barnamiji hii, nenda ukamtafuti yoyote umhurumie kwa kumfanyia lolote zuri kupitia rahma ambazo Mwenyezi Mungu amekupa, na yeye Mwenyezi Mungu atakuhurumia. Na hapa ndipo tunamuomba Allah jalla jalaluhu kwa rehma zake atuhurumie waja wake. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.